Tuzungumzie green card na green card lottery ni inakuwaje, kwa sababu watu wengi hawajui tunapozungumza green card ni nini au green card lottery ni kitu gani. Green card ni permanent residence status. Green card ni hadhi ya kuwa mkazi wa kudumu. Kila nchi wana permanent residence status. Tanzania wanayo, Kenya wanayo, Marekani, kila nchi wanayo hiyo status. Ila Marekani wanaita green card kama nickname kwa sababu hiyo kadi kama hiyo kadi ina rangi ya nini? Kama nickname. Hiyo kadi ina rangi ya kijani, ndio maana inaitwa green card. Ila nje ya hapo ni kwamba ni kitu cha kawaida, ni kadi ambayo mtu anaweza kaipata. Unaipataje hiyo kadi? Kuna njia nyingi sana za kuweza kuipata. Njia mojawapo ni njia ya bahati nasibu, kwamba wewe uko nchi ulioko unaruhusiwa kuomba, unaweza ukapata. Sasa kila mwaka Marekani inachezesha lottery system, bahati nasibu ya watu kupewa green card. Hiyo bahati nasibu, kwa nini wanachezesha bahati nasibu ya green card? Wanachezesha bahati nasibu, lengo kubwa kama jina lilivyo, diversity visa lottery. Lengo kubwa ni kuongeza diversity, kuongeza utofauti wa watu. The greatness of the United States of America ipo katika diversity. Ni nchi yenye watu wa kutoka mataifa mengi, tamaduni tofauti tofauti, na hiyo ndio tofauti unapoenda katika nchi kama Uingereza, nchi za Ulaya. Marekani ni nchi ya kila mtu. Kwa diversity visa ni kwamba inaleta watu ambao wametoka katika nchi ambazo zina immigrants wachache. Na tunaposema immigrant wachache tunamaanisha ni kwamba nchi ambazo zina raia watu wake waliko Marekani wamepata green card kupitia njia ya familia au njia ya kazi. Kama nchi ina watu 50,000 katika miaka 5, ile nchi itaondolewa. Inaitwa hiyo nchi inaitwa ni high admission country. Nchi ikiwa ina watu chini ya 50,000 kwa miaka 5 waliopata green card kupitia familia, au unaposema familia yake ni ndoa, baba mama kusponsor, au kupitia njia ya kazi. Ukiwa na watu chini ya 50,000 basi hiyo nchi inaruhusiwa. Kwa nchi za Afrika zote kwa sasa hivi zinaruhusiwa isipokuwa Nigeria ndio hairuhusiwi. Vigezo gani unatakiwa uwe navyo ili uweze kucheza hiyo lottery? Ni vigezo kama ifuatavyo. Kigezo cha kwanza, inabidi uwe na passport. Uwe na passport. Passport ya nchi yako. Kwa sababu lazima uwe na passport number. Sasa basi, kama huna passport, nenda kaombe ile kitu kinachoitwa temporary passport. Kuna video kwenye channel ya Kiingereza nimeshaiandaa, nimeipost jana usiku wa kwangu, inaitwa ni temporary passport. Nitaifanya video ya Kiswahili ya kwake. Kuna kitu kinachoitwa hati ndogo au hati ya dharura, temporary passport. Passport ndogo ni kikaratasi kama hiki hapa. Hicho kikaratasi kinakuwa kimeandikwa temporary passport. Ukiipata unakwenda kusafiria katika nchi za East Africa. Kama ni mtu uko ngoja nitafute temporary passport. Kama wewe ni uko Tanzania ni shilingi kama 10,000 au 15,000 kama sijakosea, hiyo temporary passport. Kama mtu uko Kenya na yenyewe ni around hela hiyo hapo. Sasa ngoja haraka haraka niwaonesheni kwa wale ambao wananifuatilia kwenye kompyuta. Sasa hiyo passport, hiyo karatasi hiyo hapo inakuwa ina namba ambayo namba inaitwa inakuwa na namba inaitwa TP, alafu ina namba fulani. Sasa hizo namba ndio inabidi uziweke, ila usiweke hicho kipengele cha TP usikiweke. Kama unaniangalia kwenye kompyuta yangu, kwa wale ambao wananifuatilia kwenye nani, wanaonifuatilia mimi sasa hivi kwenye YouTube, nimeonesha picha. Ngoja nikuoneshe hii picha ya screen ambayo inaonesha ni ya Kenya. Kwa utakuta hiyo namba utakuta inaonyesha hiyo temporary passport. Hiyo temporary passport itakuwa na maneno TP alafu namba. Kwa utakavyoenda kuandika hiyo passport, unaruhusiwa kusafiria Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda na Kongo kama sijakosea. Kwa ni karatasi tu kama ya hivi inakuwa na hiyo passport, unakwenda kuomba.
Ukiomba hiyo ni rahisi kuipata, hahitaji mambo mengi kama hii passport book, na unapewa ndani ya siku moja au siku mbili unapewa hiyo passport. Kwa unaenda ka apply ile passport, sababu bwana mimi kusafiri kwenda Kenya au kwenda Uganda, watakupa hiyo passport. Hiyo passport kuwa nayo unabidi uapply. Utakuwa na passport number. Ila kama unayo passport hiyo hapo, passport kubwa, na yenyewe unaweza kuitumia kwenda kuapply bila tatizo lolote ile pale. Kwa kitu cha kwanza lazima uwe na passport. Kama hauna passport, hakikisha unakwenda kupata passport number. Kitu cha pili, kama umefunga ndoa, lazima useme kwamba bwana, mimi ni John, mke wangu ni Anna. Kwa hiyo lazima uweke information za mke wako pale. Lakini mke wako kama ana passport, Anna kama ana passport, lazima anaweza kaomba na yeye akasema kwamba bwana, mimi ni Anna, nimefunga ndoa na John. Kwa ana apply kama main applicant, anamweka mme wake. Maana yake ni kwamba mwanaume akishinda anakuja na mwanamke, mwanamke akishinda anakuja na mwanaume wake. Sasa kama mke wako hana passport, wewe unayo, apply wewe kama main applicant, muombee mke wako temporary passport ili awe nayo. Mkiapply kama mke na mme, mna increase chances za kuweza kushinda. Kwa mnakuwa mna chances mbili. Na ndio maana tunasema kwamba mtu ambaye ameoa ana higher possibility ya kushinda kwa sababu anaruhusiwa yeye kuomba na anaruhusiwa mke wake kuomba. Kama wewe ni mtoto, wewe huwezi kuomba wewe kama wewe, inabidi baba yako au mama yako akiomba akuweke wewe. Kwa hiyo kama muombaji una watoto, watoto wawe ndani ya ndoa, wawe nje ya ndoa, watoto hujawahi kufunga ndoa, watoto wanaishi kwa baba yao, kwa mama yao, haijalishi. Kama ni biological mtoto wako, lazima umweke pale. Kama ni mtoto ambaye ni stepchild, umefunga ndoa, alafu yule mtoto umefunga ndoa na mtu fulani, umefunga ndoa, yule mtoto katika ile ndoa, yule ni stepchild wako, unaruhusiwa kumweka. Au kama umemwadopt mtoto, kumwadopt mtoto maana yake huyo mtoto umekwenda kufanya adoption mahakamani, huyo mtoto basi ni wa kwako, unaruhusiwa kumweka. Sio mtoto tu kwa sababu baba yako au mama yako, shangazi yako, ndugu yako alifariki, unamchukua yule mtoto anakaa naye, hujamuadopt. Lazima uwe na kibali cha mahakama kama umemwadopt mtoto, ndio unaweza kumweka pale. Kwa hiyo lazima sasa kuwa kuna picha lazima uwe nayo ambayo ni masharti. Picha lazima iwe na white background, picha ile pale iwe digital, usiprint hiyo picha. Kuna video ambayo nimeshaizungumzia Kiswahili na video ya Kiingereza, kuedit picha unafanyaje na kila kitu. Kaangalia hiyo video kwenye YouTube yangu ya Kiswahili au YouTube ya Kiingereza, nimeelezea kiundani zaidi. Sasa basi, elimu lazima uwe na elimu ya high school na kuendelea. Elimu ya high school manake ni form 6 kwa Tanzania, kwa Kenya ni form 4. Ni miaka 12 ya shule. Manake umesoma darasa la kwanza mpaka form 6 kwa Tanzania au Uganda. Kwa Kenya form 1 darasa la kwanza mpaka form 4 ni miaka 12, hiyo ni high school kwa Kenya. Kwa lazima una high school. Kama huna elimu ya high school, inabidi sasa uwe na kitu ambacho tunasema ni miaka miwili, experience ya miaka miwili ya kazi ndani ya miaka 5 iliyopita. Lakini wakati wa kuomba green card lottery hakuna sehemu watakayokuambia weka work experience. Work experience utaionesha ukishashinda green card lottery. Wakati wa kujaza fomu ya visa ambayo inaitwa ni DS 260, DS 260. Kwa hiyo kuomba application ya green card lottery ni bure. Ni bure, usije kumlipia mtu. Website ni moja tu. Usije kumpa bwana kuna kampuni hapa imesema nikilipia online watanihakikishia mimi kushinda. Utatapeliwa. Website ya kuapply green card lottery inaitwa ni www.dvprogram.state.gov. Website yote ile pale, website yote ile pale ambayo haina neno mwishoni domain .gov.gov ni fake. Serikali ya Marekani website yake lazima iishie neno .government.gov. Kwa hakuna agency yoyote ile pale, hakuna website unaenda kuapply. Website ukisema tu DV program DV whatever .com .net .org ni fake. Application ni free of charge kupitia dvprogram.state.gov. DV stands for Diversity Visa, ambayo ni Diversity Visa Program. State ni Department of State na Gov means Government of the United States of America. Narudia, application ni free of charge, hakuna gharama yote ile pale. Kama umeoa, hakikisha spouse wako unamweka spouse wako. Ukiandika pale kwamba mimi nimeapply niko single na umefunga ndoa, Ukashinda, utanyimwa visa yako. Wakakuuliza kwamba kuna swali nasema kwamba number of children, ukaweka zero wakati una watoto, ukashinda, ukaja kuweka wale watoto, unanyimwa ile visa. Kwa hiyo sababu za kunyimwa visa kama ukishinda, mojawapo ni kudanganya kwenye green card lottery kwamba mimi sijaoa wakati umeoa, au ukasema kwamba mimi sijaoa wakati umeoa, au kusema kwamba bwana mimi sina watoto wakati una watoto. Utanyimwa visa hata kama ukishinda. Application kila mwaka zinaanza wiki ya kwanza ya mwezi Oktoba mpaka wiki ya kwanza ya mwezi Novemba. Tarehe kamili zinatangazwa katikati ya mwezi Septemba. Kati ya Septemba 15 Septemba 20 ndio natangaza. Kwa watakavyotangaza tu tutakuja kuwaambieni kuhusiana na Green Card Lottery itavyokuja kuanza. Kwa kuwa tayari kwa kuweza hicho kitu. Sasa basi, hiyo ndio kwa haraka haraka Green Card Lottery inakuwaje kuwaje. Kuchezeshwa ni randomly selection, ni bahati nasibu ambayo inachezeshwa randomly. Haiangalii kama una PhD, haiangalii kama umeshinda darasa la pili. Yeyote unaweza kashinda. Ukishinda sasa ndio unakuja kuandika elimu yako, ukishinda sasa ndio unakuja kuweka work experience yako. Ila kwenye kuchezesha ni bahati nasibu. Hakikisha unafuata masharti ya picha, jina unaandika sahihi, lazima uwe una passport. Kama una passport, don't apply. Hizo ni haraka haraka kuhusiana na green card, unafanyaje fanyaje katika mazingira ya hapo. Alex Udax anauliza swali moja zuri sana kuhusiana na green card lottery. Je, kama mtu ana wake wawili inakuwaje? Au wanawake watatu, tuchukue Waislamu wanawake wanne, utafanyaje hapo? Au ni kwamba wewe ni traditional culture yako inaruhusu kuwa na mke zaidi ya mmoja, unafanyaje? Ni kwamba sasa Marekani au nchi za magharibi hazitambui ndoa zaidi ya mwanamke mmoja. Hakuna polygamy. Kwa kama una wake wanne, ukisema umeoa, unaweka tu ni mke anakuja ni mmoja. Hakuna sehemu ya kuweka mke wa kwanza, mke wa pili, mke wa tatu. Hamna hiyo option. Ikitokea kama umeoa itakuja ni nafasi moja. Kama una wake wanne, utaenda kuweka application hii moja kwamba umefunga ndoa na mwanamke huyu hapa basi. Ila wale wake wanne wanaruhusiwa kuapply on their own kama wana passport. Ila kwa ni mme wako, wewe ni mme wale wanawake, watakuweka wewe kama ni mwanaume mme wao. Kwa atakayeshinda kati ya yule pale utaibuka naye mmoja wapo. Hakuna tatizo katika hilo hapo. Website ni DV program. Kuna mtu anauliza kwamba website DV program, dvprogram.state.gov ndio website yao. Kwa hiyo serikali au nchi ya Marekani utamaduni haitambui mke zaidi ya mmoja. Kwa hiyo utaweka mke mmoja, that's all. Kama wenyewe wamefunga ndoa na wewe wake wanne, wale wanawake kila mmoja ata apply atakuweka wewe, is up to them. Ila mwanamke ni mke mmoja. Haya. Swali lingine nauliza kwamba je, what if nikifunga ndoa baada ya application? Wanachokitaka siku ya kufanya application, kama una apply Oktoba 10, siku unafanya application, are you married? Ndio. Kama uko single, hata kama umefanya engagement, unafunga ndoa tarehe 12, huwezi kusema kwamba tayari nimefunga ndoa, kwa sababu bado hujafunga ndoa. Kwa kama uko single, weka single. Ukifunga ndoa baada ya kuapply ukashinda, unaruhusiwa kumuadi mme wako, unaruhusiwa kumuadi mke wako, hakuna tatizo. Swali lingine likawa kwamba je, mimi sasa hivi ni mjamzito, nitafanyaje? Nitaweka sema na mtoto? Huwezi kuona mtoto ukasema mimi na mtoto tu na ujauzito, kwa sababu picha ya mtoto iko wapi? Piga picha ya mtoto wenye white background, huwezi. Kwa hiyo kama huna mtoto, kama uko zero ni zero. Mtoto akizaliwa baada ya kuapply green card lottery, akazaliwa mwezi wa 12, mwezi wa kwanza au baada ya matokeo, unaruhusiwa kumuadi yule mtoto kwenye visa form, uje na yule mtoto Marekani. Kwa hiyo Status ikibadilika ya kufunga ndoa, marriage au mtoto, unaruhusiwa kumuadd kama umesha apply tayari, akazaliwa baadaye au kafunga ndoa baadaye, hakuna tatizo katika hilo hapo.